Tumeendelea kujifunza maandalizi ya sadaka ya shukurani na shukurani yenyewe. Sasa ninapofundisha habari ya sadaka ya shukurani, utakumbuka kwamba watu wengi wanaposikia habari ya sadaka ya shukurani, wao akili zao moja kwa moja huwa zinakimbilia mali, pesa ambazo wanajiandaa kutoa kanisani. Lakini naomba nikuambie kwamba utoaji wa sadaka ya shukurani, tunapokuwa tunaongelea maandalizi ya utoaji wa sadaka ya shukurani, hatuongelei tu mali, hatuongelei tu pesa. Ni kweli pesa inahitajika kwenye sadaka ya shukurani na tunahitaji kutoa mali zetu kama vile ambavyo tunaona katika maandiko matakatifu watumishi wa Mungu mbalimbali ambao walijitoa kwa ajili ya pesa na mali zao kwa ajili ya kumshukuru Mungu kutokana na matendo makuu ambayo amefanya kwao. Lakini mimi leo nilitaka nikueleze maandalizi zaidi ya pesa, maandalizi zaidi ya mali zetu, ambapo mahali hapa nitaenda kuongelea zaidi maandalizi ya moyo. Maandalizi ya moyo yanaweza yakawa ni zaidi ya maandalizi ya pesa. Na nikupe mfano mmoja. We mwenyewe ukienda kutoa sadaka kwa mtu ambaye amekufanyia jambo jema, ungependa muda mwingine unawaza kwamba mtu huyu angeweza akaingia moyoni mwangu ili akatazame moyo wangu ulivyothamini kile kitu ambacho amefanya kwangu. Sasa kwa sababu hiyo unakuta ungetamani ajue nia ya wewe kwenda kumshukuru. Sasa kwa Mungu wetu aliye mbinguni ni zaidi ya hapo. Tunapoenda kutoa sadaka ya shukurani, maandalizi yetu zaidi yanatakiwa kuhakikisha kwamba huyu Mungu ambaye tunaenda kumtolea sadaka ya shukurani, basi tumefanya mawasiliano yetu ya moyo yameambatana na yeye, ili tunapotoa hii sadaka basi ajue sadaka hii tunayoitoa, afahamu sadaka ambayo wewe umejitoa kwenda kuitoa kwake. Na ndipo tunapoangalia maandiko matakatifu hata kwa habari ya Mfalme Sulemani, kipindi amekamilisha ujenzi wa lile hekalu, alipokuwa anaenda kutoa sadaka ya shukrani katika uzinduzi wa hekalu lile, alianza na utoaji wa utakaso. Alianza na kujitakasa. Ndipo ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, utakuta kuanzia mstari wa kwanza hapo, ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ndipo Sulemani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa makabila, wa kabila, wakuu wa mbari za mababa wa wana wa Israeli, wamwendee Mfalme Sulemani huko Yerusalemu, ili walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni. Wakakutana mbele ya Mfalme Sulemani watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa Ethanimu, ndio mwezi wa 7. Wazee wote wa Israeli wakaja, nao makuhani wakajitwika sanduku. Wakalipandisha sanduku la Bwana na ile hema ya kukutania, na vyombo vitakatifu vyote vilikuwa katika ile hema. Vitu hivyo makuhani na Walawi wakavipandisha. Na upandishaji wa sanduku la hekalu ilikuwa ni uwekaji wa uwepo wa Bwana. Uwepo wa sanduku la hekalu ulikuwa unaashiria uwepo wa Mungu mahali pale. Kwa hiyo Mfalme Sulemani kabla hajatoa sadaka yenyewe ya shukurani katika kumshukuru Mungu, pamoja na kwamba alikuwa amefanya kazi kubwa kabisa ya ujenzi wa hekalu ambalo ni historia mpaka leo, lakini aliona kwanza lile lenyewe lilikuwa halitoshi. Lile lenyewe lilikuwa halitoshi kama Mungu asingekuwa naye katika ile ibada ya shukrani. Kwa hiyo ndio maana Mfalme Sulemani akapandisha kwanza uwepo wa Bwana, sanduku likapandishwa mahali pale, watu wakapata utakaso, ndipo wakaendelea na utoaji wa sadaka ya shukrani. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya maandalizi ya sadaka ya shukrani ni maandalizi ya moyo, ambapo mtu anaanza kwa kujitakasa. Unajitakasa wewe mwenyewe, na utakaso una maana ya kwamba sisi muda mwingine dhambi huwa inatufarakanisha na Mungu, lakini unapofanya utakaso maana yake ni kwamba unaleta mawasiliano kati yako na Mungu, ili Mungu hata akaione hiyo sadaka yako, akaione maombi ya shukrani yako. Kwa hiyo unapofanya utakaso ndipo unaleta uwepo wa Bwana kushiriki pamoja na wewe katika sadaka ya shukrani. Na ndio maana hata Tunaposoma Nehemia naye katika ujenzi ule wa ukuta wa Yerusalemu, kipindi amemaliza ujenzi na sasa wanaenda nao kutoa sadaka ya shukrani, Nehemia alichokianza akafanya utakaso kwanza, akafanya utakaso hatua ya kwanza. Na ukisoma Nehemia 12 mstari wa 30, neno la Mungu linasema makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakawatakasa watu na malango na ukuta. Ndipo nikawapandisha wakuu wa Yuda juu ya ukuta, nikawaagiza mikutano mikubwa miwili ya hao walioshukuru na kuandamana. Mmoja uende kwa kuume ukutani kuliendea lango la Jaa, na baada yao wakaenda Hosaya na nusu ya watu wa Yuda na wengine wote sasa wakaenda. Baada ya utakaso wakafanya utakaso kwanza, baadaye ndipo ibada ya shukrani ikaendelea. Lakini hata Nuhu ukiangalia ile Mwanzo sura ya 8 mstari ule wa 21 na 22, unaona kwamba Nuhu baada ya ile gharika, kipindi kabla hajatoa ile sadaka kumshukuru Mungu, alijenga madhabahu. Ujenzi wa madhabahu ulikuwa unafanya maandalio ya Mungu kuwepo mahali pale, ili anapoitoa ile sadaka kwa kuna mawasiliano kati ya mtoa sadaka na yule anayepokea sadaka ambaye ni Mungu. Kwa hiyo hatua ya kwanza mpendwa, unapokuwa unajiandaa katika matoleo ya sadaka ya shukrani, unatengeneza utakaso kwanza kati yako na Mungu, ili sasa Mungu aweze kuhusika pamoja kwa moja na wewe katika ibada hiyo ya kutoa sadaka ya shukrani. Na mara baada ya utakaso na kujua kwamba sasa Mungu yuko pamoja na wewe katika utoaji wa sadaka yako, hatua ya pili ya maandalizi ya sadaka ya shukrani, ya utoaji wa sadaka ya shukrani, sasa wakati huu ni kusogeza mbele za Bwana yale mambo ambayo unaona unayo sababu ya kumshukuru Mungu, yale mambo ambayo unaona yamekugusa ukaona hauhitaji kunyamaza, unahitaji kufanya kitu mbele za Bwana, unahitaji kutoa sadaka. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanakusukuma kuyatolea sadaka sasa, baada ya kuwa umeshafanya utakaso, umeleta uwepo wa Mungu kuwa pamoja na wewe, umerejesha mawasiliano yako kati yako na Mungu, hatua ya pili ni kusogeza sasa sadaka zile ambazo yale mahitaji na maombi na yapo mambo mengi ambayo unahitaji kumwambia Mungu. Kwa hiyo hayo umeguswa kutoa sadaka ya shukrani. Na kifungua pamoja nami Wafalme wa Kwanza hii sura ya 8, tukisoma kuanzia mstari wa 22 hadi hapa, tufungua pamoja nami tusome kuanzia Wafalme wa Kwanza kuanzia sura ya 8 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, Sulemani akasimama mbele za madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, naam, ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako kama ilivyo leo. Sasa utakumbuka kipindi mfalme Sulemani anajenga hili hekalu, ilikuwa ni agano la Mungu alilolitoa kwa mfalme Daudi kwamba atamuinulia mtu katika uzao wake ambaye yeye atajenga hekalu. Sasa mfalme Sulemani akasimama mahali hapa kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, ninaona umetimiza maagano ambayo uliyanena kwa baba yangu Daudi. Yale uliyoyanena umeyatimiza kwa mkono wako. Leo tunashuhudia uzinduzi wa hekalu hili ambalo wewe ulinena na Daudi na mimi nimetumika kulikamilisha. Anampelekea Mungu yale ambayo ameyafanya kwake, na hivyo Sulemani anaona atoe sadaka shukrani. Kwa hiyo na wewe yanakuwepo mambo mengi ambayo unayo. Mungu amekuinua, amekuponya na vyovyote vile ambavyo utakapofanya maandalizi haya, Roho wa Bwana atakuwa amesema na wewe. Kwa hiyo atakuwa amekwambia mambo na utakuwa na mambo ambayo umejiandaa kutoa sadaka ya shukrani, unayapeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo kama umetenga siku zako za maombi, kwa mfano umetenga siku 20, siku 7, siku 3, siku zozote zile ambazo Roho wa Bwana atasema na wewe kufunga na kuomba kwa ajili ya kupeleka shukrani zako mbele za Mungu, unaomba, unampelekea, unamkumbusha Mungu, unamwambia Kumbuka nilipokuja mbele zako kipindi kile nikafunga kwa ajili ya kutafuta kazi, nao ukanipa. Nilipoomba kwa ajili ya watoto wangu, nilipoomba kwa ajili ya familia yangu, nilipoomba kwa ajili ya afya, nilipoingia katika majaribu ukaniokoa, na yoyote yale ambayo Bwana tuongoza, unakuwa na wakati wa kuyapeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili. Hatua ya pili, unapeleka yale ambayo unaona una sababu ya kumshukuru Mungu, unampeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo inakuwa ni maombi yako ya muda ambayo unasogeza Mungu, ninaandaa sadaka ya shukrani, na kabla sijaenda kutolea, yapo mambo ambayo ninayo sababu ya kutolea sadaka ya shukrani. Haya mambo unayapeleka mbele za Mungu. Na hatua ya tatu sasa, baada ya hatua ya kwanza na ya pili, ya tatu sasa ni kupeleka ile sadaka sasa ambayo Roho wa Bwana atakuwa ameshasema na wewe kumtolea. Ninajua wakati utakapokuwa unafanya maandalizi ya utakaso, wakati utakapokuwa unapeleka mbele za Mungu haja za yale ambayo unaona unashukuru kwayo, Mungu atasema na wewe kwa habari ya sadaka utakayomtolea siku ya sadaka ya shukrani. Na nimesema wakati huu Mungu atakwambia mahali pa kutoa hata hiyo sadaka. Ni hekaluni ndiyo, lakini inawezekana muda mwingine akakwambia kuna sadaka utoe kwa yatima, kuna watu wana mapungufu ya ada, kuna watu wana mambo kadha wa kadha, kuna watumishi wa Mungu wanahitaji kutiwa moyo, atasema na wewe. Kwa hiyo hiyo ni sadaka ambayo atasema na wewe Mungu yeye mwenyewe, na atakusemea sadaka sawasawa na kipato chako, wala usihofu kwamba nitatoa mamilioni mangapi. Mungu wetu kwa wema wake hatuwezi kuulipa hata tungetoa kiasi gani, lakini upendo wa mioyo yetu ambayo tulikuwa tumemila mbele zake yenyewe ni sadaka. Sasa ukimaliza maandalizi haya, kitu kingine ambacho ni muhimu tukakiangalia katika utoaji wa sadaka shukrani, kuna mambo ambayo yanatengeneza lile tukio kukamilika na kupendeza mbele za Bwana. Mpenzi msikilizaji, mtazamaji na usikilizaji wa kipindi hiki na somo hili, nikwambie tu kwamba hata kwenye harusi kuna vitu vinavyoitengeneza ili tuseme ile ilikuwa ni harusi. Tutaona bibi harusi, tutaona bwana harusi, tutaona mfungisha ndoa, tutaona keki, tutaona MC, tutaona vitu vyote vile kwa ujumla vinatengeneza kusema hii ni harusi. Hata kwenye sadaka, kwenye ibada ya sadaka shukrani, vipo vitu vinavyoitengeneza, vinatengeneza tukio lile kukamilika na kupendeza. Kitu na vitu hivi na vitaja vitu vinne, na sio kwamba na vitaja katika mtiririko wa 1, 2, 3. Ni vyote kwa ujumla wake vinatengeneza tukio la sadaka ya shukrani. Kitu ambacho nitaanza nacho kukisema hapa ni ibada ya uimbaji. Kwenye tukio la utoaji wa sadaka, kwa sababu Mungu huwa ametufanyia mambo makubwa ambayo kwa midomo yetu tunaona hatuwezi kuelezea, kwa mali zetu tunaona hatuwezi kueleza, tunaimba, tunamwimbia Bwana, tunamwimbia Mungu kumpa sifa na utukufu. Na kwenye zoezi la uimbaji ataimba mtu mmoja mmoja, itaimba familia, vitaimba vikundi, vitajiandaa, kwaya mbalimbali, wana sifa praise team watasimama, watajiandaa kwa ajili ya tukio lile. Na ukisoma maandiko matakatifu, Nehemia 12 mstari wa 27 hadi 28, Nehemia 12 hiyo hiyo 40 hadi 46, utaona Nehemia kipindi anaandaa ile ibada ya shukrani katika ujenzi wa ule ukuta wa Yerusalemu. Nehemia anaita waimbaji, anaita vikundi vya waimbaji, wanakusanyika kutoka kila pande za Yerusalemu, wanakuja kupendezesha ibada ya shukrani. Kwa hiyo mpendwa, unapojiandaa, pengine usiishie tu kuandaa pesa, andaa na moyo wako kuenda mbele za Mungu kwa njia ya uimbaji. Ni hatua ya kitu kimoja kinachotengeneza uwepo wa ile ibada kukamilika. Kitu kingine ambacho kinatengeneza ile mazingira kukamilika ibada ya shukrani ni maombi. Ni maombi. Kama tulivyoona Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 22 na kuendelea, tunaona Mfalme Suleiman anaenda kuomba mbele za Mungu, anainua mikono yake juu, anapiga magoti madhabahuni, anaomba. Kwa hiyo wakati wa maandalizi tumeona kuna sehemu ya maombi, lakini hata siku hiyo ya ibada yenyewe unaomba, unaendelea kupeleka yale ambayo umeguswa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Kwa hiyo maombi nayo yanatengeneza sehemu ya ile ibada ya shukrani. Kitu kingine kinachotengeneza ibada ya shukrani ni ushuhuda wa maneno kwa midomo yetu, kushuhudia, kusimama mbele ya madhabahu, kusimama mbele za watu, kuwashuhudia matendo makuu ya Mungu. Hatunyamazi, tunashuhudia, tunashuhudia, tunanena ya kwa vinywa vyetu yale ambayo Mungu amefanya. Na ukisoma hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 20, unamuona Mfalme Suleiman anasimama, anawaita wana wa Israeli, wanasimama, anawaita wote mbele ya ile hekalu, anasema kwa mdomo wake Kuambia yale ambayo yamesababisha wamekusanyika pale kumtolea Bwana sadaka. Anawaambia habari za ahadi za Mungu kwa habari ya ujenzi wa lile hekalu na jinsi lilivyokamilika, anawasemea pale kwa mdomo wake, anashuhudia. Lakini ukiangalia yule mkoma katika wale wakoma 10 waliotakaswa na Mungu na Yesu siku ile, unaona yule mkoma anarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Alikuwa anatangaza, alikuwa ananena kwa kinywa chake, amepona, ametakasika, anarudi. Sasa hiyo ukiangalia ile Luka 17 kuanzia mstari wa 12, Luka 17 kuanzia mstari wa 12, unamwona yule mkoma aliyetakasika anavyorudi kwa furaha, anavyorudi kwa utukufu, anatangaza kwa kinywa chake. Kwa hiyo ushuhuda wa maneno ya midomo yetu, wa vinywa vyetu, unatangaza ukuu, unatangaza ushuhuda wa matendo makuu ambayo Mungu amefanya. Ni sehemu inayotengeneza ibada ya shukrani. Usinyamaze na matendo makuu ya Bwana aliyotenda kwa ajili yako. Usione watu watasema kwamba wapo watu ni kweli wao wanasema kwa nini asingenyamaza nayo, ni ya kwake, anatoa. Achana nao, shuhudia. Shuhudia kwa kinywa chako, shuhudia kwa mdomo wako matendo yale makuu. Lakini kitu cha nne kinachotengeneza tena ibada ya sadaka ya shukrani ni kutoa sadaka yenyewe. Kwa hiyo tumeimba, tumeomba, tumesema kwa midomo yetu, tunatoa mali zetu sasa. Mali zetu nazo zinamshuhudia Mungu kuu wa yale ambayo ametenda kwa ajili yetu. Kwa wakati huu sasa unabeba sadaka ambayo Roho wa Bwana alisema kuitoa, ile ile ambayo Mungu amesema na wewe. Inawezekana akakwambia mwaka wote huu somesha watoto wa fulani, saidia yatima, saidia wajane, kamjengea mtu fulani nyumba, jenga hekalu la Bwana. Vyovyote vile ambavyo Roho Bwana atakavyokuwa amesema na wewe kipindi cha maandalizi ya sadaka shukrani, basi utakifanya wakati huu wa sadaka. Na ndipo maana utaona hata ukiona ile Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 62, unamwona Mfalme Sulemani wakati huu mfalme hapa Sulemani anasema, maandiko matakatifu anasema sura ya 8 mstari wa 62, ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana. Sulemani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoifanya wakifu nyumba ya Bwana. Kwa hiyo wingi wa sadaka utakazotoa, thamani ya sadaka utakayotoa, mali zile utakazotoa zitategemea na Bwana atakavyokuwa amesema na wewe, na anaweza kusema na wewe ukafanya hiyo sherehe muda mrefu. Ndio maana ukisoma mstari wa 66 hapa, 65 na 66, tunaona kwamba Sulemani wakati ule akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye kusanyiko kubwa sana kutoka miingilio ya Wahamathi mpaka kijito cha Misri. Yani ilikuwa sikukuu kubwa. Na ukisoma 66 nasema hata siku ya 8 akaagana, wakafanya sikukuu hii siku 7, yani siku 14, na hata wakaendelea kusherehekea. Kwa wingi wa sisi siku walizosherehekea hapa, inawezekana ni Mungu alisema na Sulemani siku watakazoshiriki katika hili ibada ya shukrani. Kwa hiyo vile utakavyoshiriki kwenye ibada ya shukrani inategemea na vile Mungu atasema na wewe. Na ukisoma Nehemia 12:43 mpaka 44 unaona pia hao watu kina Nehemia na kundi lake nao wanatoa hii sadaka. Baada ya mambo yote wanaimba, wanaomba, wanasifu, baadaye wanatoa na hii sadaka. Na kwenye kuimba utaona hata wana wa Israeli kipindi wanavushwa katika ile bahari ya Shamu, wanapovuka tu wanaanza kumwimbia. Kutoka 15 kuanzia mstari wa kwanza pale wanamwimbia Bwana, wanamtukuza. Ni shukrani ya midomo yao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni kitu kingine kinatengeneza ibada ya shukrani, mazingira yale. Lakini kitu kingine tushare na wewe ni vipingamizi vinavyokuwepo wakati wa utoaji wa hii sadaka. Sadaka hii tumeona ni sadaka inayomtukuza Mungu. Kwa hiyo kuna mikingamo ambayo huwa inainuka wakati wa utoaji wa sadaka ya shukrani. Wakati wa utoaji wa sadaka ya shukrani, wapo watu wao wananungunika, wapo watu wao wanajisikia vibaya kwa sababu sadaka yenyewe ina utukufu mkubwa sana mbele za Mungu. Na hapa tunaangalia kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 3 hadi wa 9. Wakati huu ni wakati ambapo Martha, Mariam walikuwa wanamtolea sadaka ya shukrani, walitoa sadaka, wamefanya ile karamu ya kumshukuru Yesu kwa ajili ya ufufuo wa Lazaro. Sasa kwa wapo watu ambao wanakasirika wanapoona watu wanajitoa mbele za Mungu, wanapoona watu wanatoa mali kwa ajili ya Bwana. Na hata leo wapo, hata leo ukisema pale kushuhudia mtoto wako amefaulu, kuna watu watajisikia vibaya, kuna watu watanuna, kuna watu watakusema anajipendekeza, anajidai, anajifanyia yeye wa kiroho sana. Na yote yale watakayosema achana nao. Hao walikuwepo toka enzi hizo. Sadaka hii ina vikwazo. Usije ukasema ukanyamaza, usije ukawa kama wale wakoma 9 waliopona wakakimbia na furaha zao wakaacha baraka nyuma. Sasa Marko kwenye vipingamizi hivi vya sadaka ya shukrani, tusoma Marko 14:3 hadi 9. Neno la Mungu linasema, naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu na ya nado safi ya thamani nyingi, akavikunja kibweta, akakivunja kibweta, akamimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu ya namna hii? Maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa masikini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Lakini Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao masikini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda ilivyo alivyoweza, ametangulia kumpaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo watu walinung'unika kipindi ambapo watu hao wanatoa sadaka, watu walinung'unika. Leo utamwona mtu anajitoa, jamani, mimi nitanunua spika za kwenye sadaka yangu ya shukrani, nitanunua spika kanisani, nitatoa kamera, nitajenga darasa la watoto, nitaleta gari la mchungaji, na vyovyote vile. Kuna watu watasema wanajipendekeza, kuna watu watasema wamekuja kutusemea tusikie. Wao wasikutishe, walikuwepo na wataendelea kuwepo. Wali wewe siku ya sadaka shukrani, usinyamaze, kinywa chako kisinyamaze, simama ushuhudie, simama ukanene matendo makuu ya Bwana, nao Mungu atakuinua. Umeona huyu mama baada ya kutoa hii sadaka, pamoja na kwamba kuna watu walinung'unika, lakini yeye Yesu anamwambia, amini nawaambia, alichokifanya huyu mwanamke kitakaa kihubiriwa wakati wote injili itakapohubiriwa duniani. Hili jambo alilotenda huyu mama halitasahaulika. Kwa hiyo tunaenda hatua ya hapa, hatua ya mwisho kabisa napoenda kumalizia somo langu la maandalizi ya sadaka ya shukrani ni faida zinazopatikana au zinazoambatana na utoaji wa sadaka ya shukrani. Kimsingi sadaka ya shukrani inaleta utukufu mbele za Mungu, na ndio maana ukisoma ile Zaburi ya 50:23 inasema kwamba atoaye sadaka ya shukrani ndiye anayenitukuza. Tunaposoma Luka 17 12 mstari 12 hadi na kuendelea, neno la Mungu linasema yule mkoma aliporudi akawa anamshukuru na kumpa utukufu Mungu. Sadaka ya kushukuru inampa utukufu Mungu, inampa utukufu Mungu, inampa utukufu Mungu, inampa Mungu utukufu. Hii kazi ya sadaka ya shukrani. Lakini wewe unafaidika nini unapotoa sadaka hii? Sadaka hii sasa, kwa sababu inamuinua Mungu na kumpa utukufu, inasababisha Mungu kufanya kitu kwa ajili yako, kufanya kitu cha tofauti, kusema kitu cha tofauti kwa ajili yako wewe unayetoa sadaka ya shukrani. Utaona Nuhu katika ile Mwanzo 8:21 na kuendelea, unaona Nuhu anapotoa sadaka ile ya shukrani, Mungu anasimama anasema, kwa ajili yako sasa sitaipiga tena nchi, sitaipiga tena nchi, sitaipiga tena nchi kwa gharika. Toka mbingu zitakapoanza hata zitakapoisha, hataipiga tena nchi. Baada ya sadaka ya shukrani, Mungu anatamka jambo. Lakini tunaona huyu mwanamke katika hii Marko 14, baada ya hawa kumpinga na yeye kuendelea kutoa ile sadaka, yeye Mungu anamwambia, amini nawaambia, kila ihubiriwapo injili katika ulimwengu wote, na hii alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Lazima liwepo jambo la kukumbuka kwako unapotoa sadaka ya shukrani katika moyo wako mkamilifu. Lazima Mungu afanye kitu kwako, lazima atasema kitu kwa ajili yako. Ni mara nyingi mmependa watu mtamkiwe maneno ya baraka, mtamkiwe baraka na watu, lakini lipo jambo la baraka ambalo Mungu yeye mwenyewe atalisema kwako utakapofanya maandalizi na kutoa sadaka ya shukrani katika moyo wako wa ukamilifu. Ndipo tunaona Yesu anasema jambo hapa, lakini tunaona hata yule mkoma anayerudi kumshukuru Yesu, ile Luka 17:12, tunaona Yesu anamwambia, wewe wengine wako wapi? Mbona hawakuonekana kurudi? Wewe uliyerudi, hakika imani yako imekuponya. Anapokea uponyaji, anapokea uponyaji, anapata kitu cha ziada ambacho wale ambao hawakurudi hawakukipata, ambacho wale ambao wanatendewa matendo makuu na wanaenda jumla, wanaenda na furaha zao, hawarudi kushukuru, huo wanapata kidogo. Lakini viko kikubwa kinachobaki wakati mtu anaporudi kutangaza utukufu wa Mungu na kutoa sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini mpendwa katika Kristo, kwa ajili ya somo hili la maandalizi ya sadaka ya shukrani, kipo kitu ambacho Roho wa Bwana amekuponya. Lipo jambo Ambalo Baba anaenda kufanya kwa ajili yako, na kwa sababu wewe umejitoa kutoa sadaka hii, na kwa sababu umenuia kufanya maandalizi ya utoaji wa sadaka ya shukrani, ninakutia moyo kwa ajili ya neno hili, usisite, ukaendelee, ukatoa sadaka ya shukrani, kwani Mungu hatanyamaza, kwani Yesu atafanya kitu ambacho pengine kilikuwa hakijawahi kufanyika, na hii ni kwa ajili ya kujitoa na kutoa sadaka hii ya kushukuru kwa mambo yote aliyofanya mwaka mzima. Yamkini umepita kweli kwenye msiba, yamkini ni kweli wakati mwingine ulifukuzwa kazi na mambo mengine uliyoomba hukuyaona, lakini tazama hata tumaini la Mfalme Sulemani la ujenzi wa ukuta halikutimia mwaka mmoja. Ilikuwa ni ahadi aliyotoa kwa baba yake Sulemani, Daudi, lakini tunaona utimilifu unakuja kutokea wakati wa Sulemani kijana wake, na tena baada ya miaka kadhaa kupita Sulemani anakamilisha ahadi ya Bwana. Inawezekana zipo ahadi ambazo Mungu ameshasema kwa ajili yako, lakini hazijatimia. Lakini wakati utakapoguswa kutoa sadaka kwa moyo wako na Yesu akasema na wewe akakupa maandalizi na aina ya sadaka utakayotoa, nao ukawa mwaminifu katika utoaji na kutimiza ibada hii katika mazingira yake yote, kipo kitu ambacho Bwana ataenda kufanya kwako. Ninakushukuru kwa ajili ya kufuatilia na kusikiliza somo hili. Ninaomba Mungu akubariki. Tutakutana tena wakati mwingine. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe na kutakia ibada njema ya sadaka ya shukrani. Haleluya. Asante sana, barikiwa.